Ni ukweli usiopingika kuwa matumizi ya kuni na mkaa huchangia uharibifu wa hali ya hewa. Kadhalika ni hatari kwa afya ya binadamu, kwani moshi wa hewa chafu unaozalishwa kwenye nishati hizo huathiri mfumo wa upumuaji. Ni dhahiri ikiwa taasisi zote za umma zitahamia kwenye matumizi ya nishati safi ya gesi, umeme na makaa ya mawe, uharibifu wa mazingira utapungua kiasi kikubwa nchini. Katika kuhakikisha matumizi ya nishati chafu yanapungua, serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais mazingira iliagiza taasisi zote zinazohudumia watu zaidi ya 100 ziache kutumia kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Katika kutekeleza agizo hilo, Halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwa kushirikiana na wadau wa mazingira imechukua hatua kadhaa kama zilivyofafanuliwa na mkuu wa division ya maliasili na usafi wa mazingira kutoka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa, Bwana Hamis Nzunda.
Halmashauri pia ya wilaya ya Kilosa mpaka sasa kutokana na jitihada za ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi tumeweza mpaka sasa tuna takwimu za majiko yanayotumia nishati safi ya kupikia 2370, na bado tunaendelea kuchukua hizo takwimu.
Kupitia mapato ya ndani, halmashauri ya wilaya ya Kilosa imefanikiwa kutekeleza mradi wa nishati safi ya kupikia katika kituo cha watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mazinyungu, mradi ambao umegharimu kiasi cha shilingi milioni 17,214,000, jambo ambalo limesaidia kuleta tija kubwa shuleni hapo kama anavyoeleza mkuu wa shule hiyo Bwana Garan Kajika.
Halmashauri ya wilaya Kilosa kwa kutuwezesha kupata nishati safi ya kupikia. Awali tulikuwa tunatumia kuni na kuni ilikuwa ni kero sana. Kwanza jiko lenyewe dogo kama mnavyoliona hapo kushoto kwetu ni jiko dogo ambalo lilikuwa linatumia kuni. Kuni zilikuwa zinatumika nyingi, wakati mwingine zilikuwa zinakuwa zinaleta uchafu sana katika swala zima la upikaji. Hata wakati mwingine mvua zinaponyesha kuni zinaloa, maana yake upikaji unakuwa ni mgumu, vyakula vinachelewa kuiva. Lakini toka tumepata mradi huu wa nishati safi tumekuwa na maendelezo mzuri, tunatumia muda mfupi sana kupika vyakula, vyakula vinaliwa kwa wakati, vilikuwa vya moto. Kama muda huu ulivyofika hapa, umekuta ndo maji yamechemka, ndo anasonga ugali mpishi. Maana hakutumia hata dakika 10 kaivisha ugali. Kwa hiyo inarahisisha sana swala zima la upikaji na chakula kuiva, chakula kikiwa katika hali ya usafi.
Kwa upande wake mpishi wa shule hiyo ndugu Philip Haul anakiri kuwa kuanza kutumika kwa nishati hiyo imewarahisishia utendaji kazi wao, huku akiweka wazi kuwa nishati hiyo ni rafiki kwa afya zao.
Toshe, tunashukuru sana kurahisishiwa kwa kupewa nishati safi kwa sababu imetusaidia sana, imetuokoa kwenye muda wa kula, sababu mwanzo wakati tunatumia kuni tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kuivisha chakula, na isitoshe pia chakula ambacho tulikuwa tunakiivisha sometime kinaweza kikawa hakiko kwenye ubora kutokana na kuni ambazo mtu unaweza ukatumia. Kuna kuni nyingine ambazo unatumia zinakuwa zina moshi mkali sana, ambayo inaweza kupelekea kwamba chakula kinaweza kikaisiwa kwa kupitia huo moshi ambao tunautumia. Na isitoshe pia kwenye wakati wa muda tu, ilikuwa inatuchelewesha sana, kwa sababu muda mwingine huwa tunatumia kuni mbichi ambazo sio nzuri sana kwa sababu ya kukosa mkaa labda. Kwa hiyo tunatumia kuni mbichi ili kuweza kuivisha chakula, na isitoshe pia tunatumia muda mwingi sana, kwa sababu maximum watoto wanatakiwa wale chakula saa 6:30, lakini kutokana na utumiaji wa kuni tulikuwa tunakula chakula saa 7:30, muda mwingine hadi saa 8. Lakini baada ya kuletewa hii nishati safi tunakula chakula kwa wakati, na isitoshe pia tunapika chakula ambacho chenye ubora kwa sababu ya moshi hakuna. Alafu isitoshe pia inatusaidia kwamba si wenyewe kiafya, kwa sababu wakati ambao tunatumia kuni tulikuwa tunaugua vifua muda mwingi sana, tunaugua vifua kutokana na kuni ambazo tulikuwa tunatumia, kwa sababu moshi tunajua unaathiri mapafu. Kwa hiyo muda mwingi sana tulikuwa tunapata changamoto ya vifua, lakini baada ya kuletewa hii nishati safi, kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba hii hali ya kiafya kwa upande wetu imeimarika zaidi.
Na hapa Mwalimu Garan anawashauri wakuu wa taasisi zingine kutumia nishati safi.
Kwa taasisi ambazo hazijaanza kutumia nishati safi, of course watakuwa wamechelewa sana, lakini ni faida moja nzuri sana. Wao wenyewe tena kama wakianza watafurahia sana. Mateso yale walikuwa wanayopata sasa hawatayaona tena. Ni rahisi sana.
Kwa hiyo mimi nawasihi kwamba nishati safi ni sehemu nzuri sana au ni aina mojawapo ya kuzingatia. Kwanza hakuna uchafuzi wa mazingira kama mnavyoona jiko letu halina takataka yote ya moshi wala nini, yaani ni chakula kinatoka kizuri na hata anayekula anakula kwa hali japo anakuwa na hamu ya kula chakula kile.